Wangu wa Robi One TV, ile usiku wa sisi ni people, tutakutana, sisi ni watu, tutaonana. Ndio huu the night of Jungle. Hii hapa Dullah Mbabe dhidi ya Katompa. Lakini kabla hatujafika kwenye hicho kilele, kuna watu ambao wana shughuli zao wametangulia. Hapa namzungumzia tajiri boss kabisa himself. Hapa ni Shabani Kaoneka ambaye amemaliza shughuli yake na amefanikiwa kupata ushindi. Twende tukasikie nini anachokizungumza na ni nini maoni yake kuelekea pambano hili ambalo yeye amepigana na matarajio yake. Shabani Kaoneka. Shabani Kaoneka, umefanikiwa kupata ushindi wa majaji wote watatu. Kwamba ipi tathmini yako ya mchezo uliotoka kucheza?
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niweze kumshukuru bosi wangu ambaye ameniwezesha Robi One Farmers, ambaye amenisupport kubwa, na pia bosi wangu au mkurugenzi wangu wa Bimbasha na watu wote wa Chunya na pamoja na Mbagala kwa kuniwezesha mimi kufanya vizuri. Lakini siri kubwa ni ushindi, na bondia nilikutana naye si bondia mkali, ni bondia alikuwa hata raundi ya pili ningeweza kumaliza. Sema kwa sababu hapa kati unajua kidogo nilikuwa na mistakes za kifani nimeharibu, nikasema ngoja unafurahisha mashabiki zangu. Japokuwa niliumia, nafikiri unaona hata mkono umevimba, lakini niliweza kuperform na nafikiri mashabiki zangu wameona kazi nilionayo. Sasa hii achana nayo. Mimi nafikiri wanaombe Mwenyezi Mungu, sababu tarehe 15 mwezi wa 12 nakwenda kugombea ubingwa wa Uganda. Kwa hiyo nina imani nitafanya vizuri zaidi hapa.
Tajiri Shabani Kaoneka, haukuona kwamba maandalizi yako yalikuwa hafifu ndio maana ukumudu vizuri mpinzani wako?
Maandalizi yalikuwa ni mazuri, yalikuwa ni mazuri sana, zaidi ya sana. Sema kilichokuwa pia kimerudisha nyuma, unajua mchezo wetu unategemea mikono. Au sio? Kama mkono huu umeweza kuumia raundi ya pili, kwa bondia mwingine mchovu mchovu asingeweza kumaliza. Lakini nikifikiria nyuma mashabiki zangu nishawauzi sana. Nikasema hapana, wewe nimalize. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza, lakini pia simbezi bondia nilikutana naye. Kiukweli naweza nikasema ni bondia sugu. Kwa sababu angekuwa bondia mwingine wa kawaida asingeweza kumaliza.
Kaoneka, huko nyuma mashabiki wako walikuwa wanapata huzuni kuhusiana na wewe. Hii imekupa faraja kwa kiasi gani kwa kushinda pambano hili la leo?
Faraja amenipa, lakini sio faraja ambayo nilikuwa naitegemea. Lakini ushindi ni ushindi, kwa sababu hata KO huwezi kuforce KO, kwa sababu naye amekuja kupigana, naye alikuwa anatafuta ushindi. Kwa hiyo Mungu anajalia nimeshinda, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Maana tutegemee KO kwenye michezo ijayo.
Kabisa, kwa sababu nafikiri hata mashabiki wameona performance yangu, kilichopungua nakaribisha maoni ili niweze kujiongeza zaidi, niweze kufanya vizuri zaidi. Na imani uwezo nao, nguvu ninazo, kila kitu ninacho katika boxing.
Sio fedha zimezidi ndio maana Kaoneka siku hizi amekuwa hana njia hiyo.
Pesa ipo kiukweli, pesa ipo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia pesa nimepata kwa sababu ya boxing. Japo sijapatia kwenye boxing, lakini baada ya kujulikana kwenye boxing ndo riski zikaja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nifanye nikabweteka sana. Mimi ninachosema hii imepita, tuangalie yajayo, yajayo tutakuwa nafurahisha zaidi.
Ya bana, zungumza na mashabiki wako Shabani Kaoneka.
Oya, wanangu wa Chunya, wanangu wa Mbagala, mtoto wa Mbagala, nimemaliza kazi yangu, narudi Mbagala kwanza kuwapa hai, alafu nakwenda zangu chini Chunya kutafuta dhahabu zangu. Oya, imeisha.
Bana, huyo ni Shabani Kaoneka, tajiri himself. Anakwambia anakwenda Mbagala kuwasalimia wanaye, lakini baada ya hapo anakwenda Chunya kutafuta pesa zake. Nikwambie jambo ni moja tu ambalo unaweza kufanya ni kusubscribe na kushare na kucomment ili kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa, pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Karibu na asante.